Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Hello, hii ni Fadhaget TV na mimi naitwa Binti Kigoma. E bwana, leo tuko sehemu fulani hivi tunapunga upepo, ila tuna mada nzuri sana ambayo inahusu wasanii wa kike. Wasanii wa kike imesemekana mara nyingi wanapoteza ndoto zao kwa kutokana na maproducer ambao wanapenda mambo yale. Huwaga wanaferisha sana watoto wa kike. Mimi nakubali kitu kama hicho, kwanza nishawahi kukutana nacho. Hapa niko na Zediara, ni mwanamuziki wa Kitanzania, ni wa kike chipukizi kabisa. Huenda kuna vitu ambavyo ameweza kukutana navyo kwenye tasnia ya Bongo Flava. Leo ataenda kuongelea, then na mimi nitamalizia kama Binti Kigoma.
Asante sana mtazamaji na pia asante sana mtangazaji mwenzangu kwa kunipa hii fursa. Huwezi ukakata tamaa hata siku moja eti kisa producer akakutongoza. Producer anakujaribu. Je, unaweza ukamkubalia ama umkubalii? Kwa hiyo mwanamke unajirahisisha, sijui unaanza kusema oh, mimi amenitongoza ndio imepelekea mpaka nimekata tamaa. Sio kweli, ulikopo hauna nia. Wale wanakujaribu wanakuangalia, je, una msimamo ama hauna? Kwa wewe unafuata ambapo mambo unayasikia kwamba eti wasanii siku zote wanakukatisha tamaa kwa hiki na kile, lakini kama unafanya mziki huwezi kukata tamaa hata siku moja. Mimi kiupande wangu naona iko hivyo. Sijui mwenzangu Binti Kigoma kwa kweli.
E bwana, mimi nakataa kwa sababu mimi kipindi nimefika Dar es Salaam, mimi najua kuimba gospel, najua kuimba Bongo Flava, lakini nilivyofika nikasema jamani nataka kuimba, akanipeleka kwa producer mmoja hivi, kuna studio kubwa tu lakini sitaitaja, nikarekodi ngoma yangu nzuri. Nilikuwa nikienda studio nakuta watu wanaimba. Akaniambia nitakupeleka kwenye maredio, kwenye manini, lakini kilichofuata sasa usiku nikilala ananipigia. Yaani sauti inabadilika, yani anaongea kimahaba yule producer. Yani kaanza huyu vipi, baadaye kabisa kanitamkia ananitaka. Yaani nikaanza kumchukia kwanza, na ile CD bahati mbaya ikavunjika, nikaachana nayo. Nikasema nitaendeleza na kipaji changu cha kuigiza, naigiza, lakini baadaye nitakuja kuimba gospel, lakini sio Bongo Flava. Zediara, mimi najua kuna, hebu funguka bwana, kuna mambo ulishawahi kukutana nayo. Yaani funguka kwanza hata kidogo bwana, maproducer sio kweli. Umekutana na wangapi maproducer?
Kusema kweli, mimi kusema kweli nimekutana na maproducer wengi kwa sababu nimefanya mziki na kazi kama 4 kwa sasa, lakini kikubwa kwamba producer sio kama hawajanitongoza, washanitongoza, lakini mimi niko imara na msimamo wangu ule ule wa kufanya kazi na sio lingine, unaona. Kwa hiyo sikutaka kuwasikiliza wao wanasemaje, ila kikubwa nishalala na maproducer, lakini sio kimapenzi. Nalala naye kitanda kimoja, unaona, lakini hakunigusa wala hakunifanya lolote. Kwa kweli producer kabisa.
Producer.
Yani hakunigusa, hakunifanya lolote mpaka asubuhi. Iko ndo nikaona kwamba kumbe kuna utofauti, kuna wengine wanakujaribu, je, anakuangalia utafanyaje? Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya, ni wewe mwenyewe msanii wa kike ukijirahisisha, kwa kweli hapo utachukia kusema kwamba producer ni watu ambao wanaofelisha sana watoto wa kike. Sio kweli, mimi nakataa hicho kitu kabisa.
Asante mtazamaji wa Fadhaget TV, tulikuwa tunaongelea habari za maproducer kupoteza ndoto za wasanii wa kike, lakini Zediara amesema yeye hajawahi kukutana na kitu kama hicho, lakini mimi nishawahi kukutana na kitu kama hicho mpaka mziki nikaupotezea kabisa. Nikasema ngoja nisimame mimi kama mimi, nitakapokuwa superstar nitafanya kitu, kwa sababu huwezi kuninyanyasa mimi, nishajitoa, nishatafuta jina hivyo tu yani. Asante kwa kuwa nasi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Hii ni Fadhaget TV. Unaweza kusubscribe na kucomment na kushare. Endelea kuwa nasi. Bye bye.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.